Sasa bwana mwandishi, ndugu yangu, mimi napenda kushare jambo moja ambalo litakuwa faida kwa jamii, hususani kwa vijana wenzangu, ni malika kama ya kwangu. Unajua ukishafikia umri fulani, kuna mambo mengine inabidi lazima kubaliana nayo, kuachana nayo. Bwana, hichi kisa mimi katika maisha yangu bado nitaendelea kukikumbuka, na napenda kwa wale watu tunaotumia simu za mikononi, tusipende sana kila mtu kumwamini kushika simu yako. Aidha wakati unaenda kuichaji afu simu yako haina pattern ukakubali kuiacha kwenye chaji. Kiukweli kuna jambo moja limenitokea kiukweli, yani mpaka leo linaniumiza sana, yani linaniumiza sana. Bwana, unajua mimi ni mwenyeji wa Songea, Dar es Salaam nimekuja tu katika masuala ya kazi na kutafuta maisha. Mimi kwetu ni Songea, katika kijiji kimoja kinaitwa nani, panaitwa Bomba Mbili pale Songea. Ndio nyumbani nilikozaliwa, na sisi tumezaliwa kama watu wanne hivi. Tulikuwa watano, mmoja bahati mbaya akatangulia mbele za haki. Au sio bwana? Sasa pale Songea wamebakia ndugu zangu wawili, lakini na si wawili tuko hapa mjini katika masuala ya hali ya kutafuta huku na kule. Bwana, siku moja bwana, nilikuwa katika hali yangu ya mizunguko mizunguko yangu na kutafuta tafuta maisha yangu, nikapokea simu ya bi mkubwa na kuniambia bi mkubwa anaumwa. Bwana, nikamuuliza bi mkubwa unaumwa, uko hali gani? Akamwambia mimi mwanangu naumwa, si unajua mama yangu mimi ni mtu mzima sana. Kiukweli si tumezaliwa wakati mama yetu akiwa na umri kidogo umesogea. Na ndio maana hata si bahati mbaya baba yangu pia ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo sisi tunayemtegemea sana ni mama, na kwa ujumla si tumebase sana upande wa mama kwa sababu ndio familia ilikuwa inatujali sana kuliko upande wa mzee. Sasa siku hiyo nilipopokea simu ya kwamba bi mkubwa anaumwa, kweli roho iliniuma, na bahati mbaya siku hiyo nilikuwa sina pesa nyingi za kutosha, lakini akaambia mama, ngoja nikuwezeshe kidogo. Kweli siku ya kwanza ile nikatuma kama shilingi 50,000. Nikamwambia mama, jaribu kwenda wapi? Hospitali ujue ni nini, kitu gani kinachokusumbua. Sasa alipofika kule hospitali katika kupima, lakini unajua ugonjwa wa uzee ni tofauti na ugonjwa wangu mimi. Yule hata akiumwa malaria, akiumwa nini utashangaa, sijui mara mkono unauma, mara nini unauma, kila kitu kwake kinakuwa vibaya. Kwa hivyo fanyiwa vipimo na nini na nini, akanambia mimi atanijulisha, lakini sijajua kule aliendeleaje, au sio bwana? Basi bwana, baada ya siku mbili tatu kupita, mama ndo akanipa majibu kwamba bwana kunahitajika vipimo vikubwa sana. Na pale alipoenda pale nani tunapozungumzia Bomba Mbili, kuna hospitali vidogo vidogo, sio hospitali kubwa. Ikabidi wamwandikie aende Peramiho. Peramiho pale ndo hospitali kubwa, na ile hospitali zamani ilikuwa mission, Sijui umeelewa. Sasa akaandika kwenda kule kufanyiwa vipimo na kila kitu, akaambiwa shilingi 600,000. Sasa 600,000 nikastuka, unaona, lazima nistuke. 600,000 ni hela nyingi sana kwa usawa huu tulionao. Nikamuuliza, hivyo ni vipimo pamoja na dawa? Akaambia mwanangu, mbona tunabishana? Na unajua mamangu ni mtu mzima, kama huwezi kunitumia si uniambie. Nikamwambia mama, basi, lakini hapa nilipo na ndo natoka kwenye mihangaiko yangu. Kweli nilikuwa natoka Posta, njia hii ya kupita kwenda Mwenge hii, au sio bwana? Nikashuka zangu wapi? Moroko. Nikamwambia mama, basi subiri hapa, niko kwenye basi, tusibishane sana, ngoja nishuke niangalie utaratibu wa kufanya nini, kukutumia. Unajua kama nilivyokuambia, yule ndo mama yetu na ndo kila kitu, sisi tumebezi sana upande wa mama. Sawa, nimeshuka pale Moroko, nikavuka ng'ambo na kuja huku nipande mabasi ya kituo cha kwenda Kariakoo huku. Na pale ndo kuna mawakala wakala fulani. Kajua wale mawakala wa pale wanakuwa wanaweza kuwa na hela nyingi. Wale mawakala ni wadogo wadogo, wanaanza kutuma 50,000, laki. Unaona, mmoja ndo alikuwepo, alikuwa anaweza kutuma hata 200,000 3, na yeye salio likawa limefanya nini? Limekwisha. Kiukweli nilipofika pale nikauliza, nikaona bana hapa salio hamna. Na huyu tayari mamangu alishachefuka, au sio bwana? Nikaona isiwe tabu. Unaona? Na pale Songea wakati nilikuwa mdogo, kuna mshikaji wangu sasa hivi yuko pale Songea mjini, Songea mjini kwenyewe. Wakati mama anaenda Peramiho nilimpigia simu yule mshikaji wangu, au sio? Nikamwambia sana anafanya kazi kama unapajua Yapenda Mtini pale Songea, Yapenda Mtini. Kuna baa moja maarufu sana Yapenda Mtini pale. Unaona? Nikampigia yule mshikaji ndo akaenda kule kule, alimsaidia mama yangu vizuri. Sasa hapa mimi nina laki, hela ninayo, lakini uwezo wa kutuma hela yote sina. Na sio kwamba nayo kwenye simu, ingekuwa kwenye simu mimi ningetuma mimi mwenyewe, lakini simu hela nilikuwa nayo cash mfukoni. Na yule wakala nikamwambia nitumie, akaniuliza unatuma nje ya Dar es Salaam? Nikamwambia ndio, natuma nyumbani Songea. Akamwambia inabidi nikuwekee kwenye simu yako. Nikamwambia kwani huwezi kunitumia 100,000? Oh, basi itabidi unipe hata Buku. Nikamwambia buku sio kesi, kwa sababu nilikuwa safari zangu, alafu na kuna washikaji fulani walikuwa wananingoja, ikabidi nikamwambia bwana hii hapa. Akasema basi, bahati nzuri nikapata 100,000 ile, nikamtumia. Nikamwambia, nikalipomtumia nikamwambia mama, pokea kwanza hiyo ili uweze kufanya jambo lolote lile ambalo linaweza kusaidia. Afu and then mimi nitapoenda kuna mawakala wakubwa nitafanya nini? Nitakutumia. Kweli nikaondoka. Wakati nakwenda nikakutana na wale washikaji zangu, kama unavyojua mambo ya mjini. Mimi nilivyoondoka tukaenda sehemu tukawa tumekaa. Sasa kukaa nikawa nimepitiwa. Ilikuwa siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi, sio kwamba eti nakosea, hapana, ni siku ya Jumamosi kwa sababu ili swala nitalikumbuka mpaka siku ya mwisho ninavyoingia kaburini. Ndio sasa kiukweli kabisa nilipokutana na washikaji zangu tukaenda mambo ya kuangalia masuala ya mpira mpira. Si unajua tena mpira bwana ukanivuruga kidogo akili. Kweli kwa timu yangu nitaje tu kabisa. Timu yangu ilikuwa Simba wanacheza na Nkana siku hiyo. Unaona? Sasa tulikuwa kama mimi nilikuwa nimechanganyikiwa changanyikiwa sana pale na matokeo yale, lakini mwisho wa siku tukawa sina furaha. Sasa ile furaha ya siku kumfunga Nkana na nini na nini, nikawa kama vile nimechanganyikiwa, nikawa nimejisahau. Kwa hiyo nikalala. Asubuhi bi mkubwa akanipigia simu mapema tu, unaona, niliponipigia simu kaambia aya, kasema da mama bwana, jana ilikuwa hivi, nikatumia lugha fulani ili mamangu aridhike, si unajua, ili mamangu aridhike aone kwamba kweli mwanangu alipitiwa, si kwa masuala ya mpira, kwa sababu ningetaja mpira kidogo ningeona mimi sina mapenzi naye, unaona, nikabidi nikatumia lugha hiyo. Kwa hivyo nipa pale, mimi nikaoga nikatoka zangu. Ilikuwa mida kama saa 2:30 hivi, saa 3 asubuhi, ya mida ya saa 2 saa 3 asubuhi ile, mimi nikawa nimetoka naelekea zangu sasa kwenda kutafuta sehemu ya kutuma. Nafika hivi, yule dada ananiambia bosi wake hajamwekea float kwa wakala. Yeye nilifika kwa wakala pale, yani nilipofika kwa wakala yule mhudumu wa pale ananiambiaje, bosi wake bado hajamtumia nini float. Kwa ile cash nilikuwa bado niko nayo wapi? Mfukoni. Float ni pesa, yani simu yake ilikuwa haina salio la kutosha la kutuma. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimpa cash afu yamtumie mama yangu, sijui unanielewa. Baada ya kuambia hivyo nikaona isiwe tabu. Sasa nikawa napandisha hivi. Wakati napandisha kuna mshikaji wangu mmoja akanipigia simu, bwana wewe uko wapi? Nikamwambia mimi niko sehemu fulani. Nikamwambia sogea sogea basi hapa kituoni tukutane, au sio? Mimi nilipokutana naye tukaanza kupiga piga story na nini na nini, tukaondoka. Tulipoondoka wakati huo saa, wakati mimi naondoka tayari nilikuwa nishafanya mawasiliano na nani? Na bi mkubwa wangu. Nikamwambia mama, hapa nilipo kidogo float hamna, yani salio hakuna. Nilivyomwambia hivyo akaambia basi, lakini mimi mwenyewe sita, yule rafiki yako atakuja kunifuata mchana mchana kwenye mida ya saa 5 hivi ndio naweza kuelekea wapi? Hospitali. Sasa alivyoniambia mida ya mchana nikaona basi haina shida, muda wote kumbe kuanzia mpaka hiyo saa 5 naweza kutuma, kwa sababu bahati nzuri natuma kwenye simu, hata akiwa anaondoka anaenda kula anaweza kuchukua hela akapita mjini pale akaweza akatoa. Mimi ndio mshikaji wangu aliponipigia simu tukaenda tukakutana kituoni. Basi nikawa nimeenda. Kutokana na furaha ya mpira na nini na shangwe shangwe zile, simu yangu sikuilaza kwenye chaji. Alafu mimi ni mpenzi sana wa kuangalia vitu YouTube. Kwa hiyo nililala simu yangu ikawa imeisha chaji. Unaona? Sasa mimi wakati naangalia sana YouTube na hilo bando sio kwamba nitalimaliza hiyo GB nzima, na kesho mchana nitakuwa naangalia. Mimi ni mpenzi sana kuangalia YouTube, hata matukio yangu ya mpira, magoli yale yote nilikuwa naangalia, ili kwa sababu kesho asubuhi nikiamua kuanza kubishana na mtu namueleza kitu ambacho na uhakika nacho, au sio bwana? Basi tukawa tumeondoka, kwa sababu mama alikuwa ameniambia saa 5 na mshikaji wangu ndo ataenda kumfuata. Nikaona isiwe shida. Au sasa nilipofika pale, mimi silikwambia simu yangu iliisha chaji. Nikawa tumekaa sehemu hivi tupiga piga story, nikaona simu yangu tayari ishazima, yani imezima. Simu yangu mimi ikiwa inaisha chaji inapunguza mwanga. Nikaona hii tayari siwezi kupiga simu yoyote wala nini. Yani sio 10%, 0% kabisa naona. Ikabidi nikaipeleka sehemu mtu anichajie. Sasa kata nipigia mtu anichajie, nikawa tunapiga story, masaa nayo yanaenda. Au sio bwana? Kuja kustuka, aya, natakiwa nimtumie mama pesa, au sio bwana? Mimi nikaenda nikachukua simu yangu ili niweze kumtumia nani? Mama pesa. Nikaiwasha simu yangu. Kuiwasha simu yangu sekunde 2 tu kuiwasha simu inaita. Anayenipigia ni mama yangu, unaona? Simu inaita.
Namba umesave mama.
Namba yangu ni mama, nimeandika kabisa mama, yani mama yangu lazima niandike mama, siwezi kuandika bi mkubwa, mama aliyenizaa. Unaona, nikaandika mama. Napokea, nashangaa sauti sio ya mama. Kauliza, halo, nani? Mi fulani. Kweli kumbukumbu jina kama hilo Wakati nilipokuwa Songea nilimwacha msichana mmoja, nahisi kama ndo yeye, sasa sijajua kama ndo yeye au vipi. Kaambia, "Hey, halo, we nani?" "Ah, mi fulani, mbona una simu ya mama yangu?" Akaambia, "Ah, mama yako anaumwa." "Anaumwa eh. Kwani kazidiwa sana?" Ambia eh, na inabidi hapa aondolewe na ambulance kupelekwa wapi? Hospitali. Nikamwambia, "Ah, kwa ambulance wakati jana tu mimi nimetoka kuongea naye. Naweza kuongea naye?" Akamwambia, "Ah, mama yako hata sauti yake haitoki kwa sana." Nikamwambia, "Ah, bana, unajua kiukweli kabisa nilitaka kama vile kupagawa." Nikamuuliza kwani ni hali iko tight sana? Unajua nilikuwa namuuliza ni tight sana. Nikamwambia, "Ah, anaumwa wewe, cha msingi kwanza kabla ya kuanza kubishana tutatue hili tatizo." Nikasema, "Ah, dadangu kweli tuanze kulitatua hili tatizo." Sasa unajua pale wakala alikuwa hayuko mbali. Basi nikatoka nikaenda zangu kwa wakala, nikachukua ile hela nikaingiza kwenye simu yangu nikaituma. Kweli kwa sababu namba ni ya mama, niliandika tu mama nikaisendi. Sikutaka kuona jina lingine linalotokea, lakini najua nimesendi kwa nani? Kwa mama. Sijui unanielewa. Sasa huko sijajua jina gani limetokea, lakini namba yangu ya mama yangu nimeandika mama. Kwa hiyo nikasendi. Nikamwambia bwana, mimi muda si mrefu nitakupigia. Akaambia poa. Unaona, lakini baada ya kumuuliza umeipata? Akaambia ndio nimeipata. Nikamwambia basi naomba
Na ile pesa ilikuwa shilingi ngapi?
500,000 ndo nilimtumia.
Ambayo sio pesa anayotaka, anataka zaidi.
Yeye mamangu alikuwa anahitaji hela zaidi ya hiyo, unaona.
Alikuwa anahitaji shilingi ngapi?
Alikuwa anataka kama 1,400,000 na something fulani, na unaona. Basi kiukweli mimi nikatuma ile hela. Na baada ya hapo nilipomtumia ile nikamwambia utanijulisha, lakini nikamwambia dada usiogope, naomba unisaidie kwa sababu baadaye hapa nitakujazia hela nyingine hiyo gharama tuweze kui nani, na hali ikiwa ngumu sana mimi mwenyewe itabidi nifanye mchakato wa nini wa kuja huko Songea. Songea ni mbali, si zanie ni kama hapa na Morogoro babu.
Ni mbele ya Morogoro.
Songea mbali. Songea da se unapita Njombe unateremka huko ndo unaenda Songea, au sio bwana? Basi nilivyoongea na yule dada akaniambia sawa, basi nitakujulisha tu kila hali inavyozidi kuendelea. Kaambia sawa sawa.
Kwa ajili ya kupata habari bora, usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele.